Niweza.
Makulux, nikuone kidogo.
Hey. Hey.
Nilikuwa nataka kuambia ati sina chakula kwa nyumba.
Sasa wewe mwanamke, kwanza jana nimekaa na wewe hapa hivi. Nimelala na wewe eh? Lakini haukuniambia chochote. Saa hii unaona eti natoka lakini alafu unanifuata.
Lakini si inafaa pia wewe ujipange kwa sababu naweza nikakushtua wakati wowote.
Hapana, hapana. Mapema. Saa hizi na pesa.
Inafaa ujipange, sasa mimi nitajisaidia aje?
Ah, hiyo ni yako.
Sasa hiyo ni yangu kama garagari ulikataa nisiende, lakini Makulux wewe tu siku moja.
Ah.
Aki Makulux.
Hey, hey, rafiki.
Mhm.
Hey, vipi?
Poa poa.
Hey, bwana, siku mingi bwana.
Mm. Siku mingi sana.
Bwana sikuoni.
Mm.
Eh, siku hizi unafanya kazi gani siku hizi?
Siku hizi tu.
Ah,
Mimi nakuwa tu mtaa.
bwana. Sasa but sasa bwana nilikuwa nakuja kwako.
Mm. Mm. Kwangu, mimi ndo huyu sasa.
Sasa bwana nilikuwa na ka issue kidogo tu na nilikuwa nataka unisaidie.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa niko na mrembo mahali but nimekaa nikafikiria pa kumpeleka na nimefikiria nimpeleke lodging, lakini nikaona hapo hivyo nikimpeleka siku moja, siku ya pili maneno inaweza katoka hapo na iende mke wangu.
Mhm. Sasa naweza kuuliza. Sasa ukwambia Biblia wewe ni pastor. Hata gani tena waanze kuleta warembo tena. Waanze kuwa na warembo.
Ah,
Na uko tayari uko na bibi kwa nyumba.
bwana, unaona hii bwana, elewa bwana, sisi sasa tuko vijana bwana, eh?
Mhm.
Na tunasaidiana kwa kila njia. Sasa
Ndio hapo naweza elewa, lakini sasa kama bibi yako anaweza leta ngori kidogo hivi.
ule ajui ule anajua eti mimi nimetoka nimeenda kusali bwana, eh.
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Sasa kama nikeje hiyo naweza kufanyia hivyo. Mm. Na hao mapasta wenye nakatanga makondomu mkiwa kwa kanisa.
Ah, we kwenda zako bwana.
Ah, kwenda huko.
Ah, ah.
Pasi za masiku.
Eh, ah, si mbaya.
Ai, na bwana umepotea bwana.
Angalia, angalia hii.
Eh? Maandiko ni kazi tu sasa ya Mungu, lakini ni vizuri.
Hii. Ah, kazi ya Mungu inaendelea. Eh,
Bali sasa shida ya kuchagua vijana kama nyinyi ni moja.
eh.
Huko mnasema Yesu ni Bwana, mnafinya macho. Yesu ni Bwana, mnafinya macho.
Ah,
Eh?
mimi
Eh. Kama ni neno la Mungu, endesha neno la Mungu, lakini ukijiweka kwa mambo mengine utakufa haraka bwana. Sawa?
naelewa hiyo
Kwa hivyo unaenda wapi huku?
huku kwa mkutano huku juu hata saa hii nimechelewa.
Eh. Na sikusikia wakitangaza kwa kanisa kuna mkutano leo
Ah, iko
ya watu wakubwa ama
hapana, ya wana youth.
ni yenyu na youth peke yenu?
Eh, eh,
Okay. Ni sawa. Wacha wewe nisikucheleweshe, mimi naenda nyumbani, kuna kazi naenda kumalizia tu haraka haraka.
eh, sawa.
Sawa?
Haya, sawa.
Aya, bye, wasalimie. Ya chakula walikuwa napika hapo ndani bado.
Dad, nataka kuenda kanisani. Kuna mkutano wa youth.
Mashati ningoja uji kidogo nakaribia kuiva.
Mahanya niekee tu uji nitarudi.
Mimi nakuuliza saa hii ni saa ngapi?
Sasa hii ni saa 9.
Saa hii saa 9 unaenda mkutano kwa ati mko na mkutano kwa kanisa ya youth.
Na si ndio walisema tuende?
Saa 9 jioni badala ukae kwa kitabu usome.
Eh.
Unaniambia unataka kuzura. Kanisa wanaomba mara moja kwa wiki.
Hakuna.
Avocado. Avocado.
Hmm?
Unajua unataka kunikosea sana. Mahanya.
Eh?
Itabidi uambatane na yeye.
Hapana. Mahali. Baki tu, tutaenda na wewe Jumapili inakuja.
Sawa. Wafanye hivi. Aende mwenyewe atakuja aweke hiyo chakula yake. Sawa? Hakuna kuwekea mtu hapa chakula kama ametoka. Nimekupatia lisali moja, huo umerudi hapa.
Dadi, kwani unanipimia?
Nimesema wewe ni mtoto wa shule, lazima nikuchunge. Sio kwenda kuhanyahanya tu na kuzurazura ati kanisani.
Tunaishi kwa Mungu.
Wamekufukuza, sawa, tunaishi kwa Mungu sijakataa. Wamekufukuza hapa school fees. Hiyo kanisa imekulipia? Ishaye kulipia?
Sitanilipia?
Juzi umekuja hapa, hii vitu yangu inasumbukana na kununulia skuli na kununulia kalamu, kitabu, school fees na kulipia. Hiyo sawa. Enda. Mahanya. Hebu kuja. Mahanya. Mimi siamini hiyo avocado. Unajua mtoto anataka kujifanya mjanja mjanja. Hii vitu yote anafanya sisi kama wazazi tumepitia. Kwa hivyo nakuomba hivi. Pata yeye kinyume nyume.
Baba Avocado, habari yako?
Yeah.
Lakini unatengeneza yangu hii?
Mama Naliaka, nimeona nikumalizie.
Eh, haki.
Kwa sababu hii kitu imekaa hapa muda na saa ndio karibu karibu.
Hata nimeshangaa sana. Oh.
Aleta ile kitu. Mletee kiti akalia hapo ndani mwane.
Eh,
Huko nyumbani.
niko tu. Eh, eh, eh,
Asante. Mimi najaribu kumalizia malizia ingawa mwane ilikuwa imeharibika mbaya sana.
eh,
Sasa atakapo ya wa Mahanya pia.
Tutakaa tu.
Sasa Mahanya, nilikuwa nakwambia mimi wacha nikae hapa kwanza na mama Bongo.
Eh,
Pole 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 pole, alafu niletee ripoti.
eh. Pole pole, pole pole.
Sawa?
Kwani shida ni nini?
Ngoja.
Oh, oh, sawa.
Sawa.
Lakini niko tu.
Huko nyumbani.
Eh, haki na haki nilikuwa nimekuja kuchukua hii kitu sasa, vile uko unamalizia, si ndio?
Hata nimemaliza tu, ngoja tu uende nayo.
Eh, eh,
Nimemaliza ni kufunga funga tu hii.
eh. Na sasa tukwa tumeelewana bei.
Ehe. Yes.
Hii kitu inauzwa shilingi ngapi?
Hakuna, si ni repair tu. Repair ni kashilingi 50 tu peke yake.
Oh, eh. Lakini pia baba Avocado unanichekesha.
Ni hivyo tu. Unajua sasa maisha sasa imepanda.
Ai, saa hii mwane
Juu usiposhughulika hivi, unaona vile mafuta imeenda.
hata huwezi somesha watoto wako hao avocado hawa hata Mahanya. Saa hii watoto wa saa hii wataona unashona shona hizi vitu
Mafuta ya kwanza ya patilali shilingi mia ngapi?
hiyo 400
Hiyo ni lita.
fikili yako.
Aka kanisa fana mbono kono wote hii ya kukunywa hii.
Eh,
Papo le pele pilani hiyo.
basi 400 fikiri yako.
Shilingi ngapi? Hey. Hey.
Na sasa unajua hata nimeshangaa sana.
Niambie.
Kwani nimepata mkiongea hapa na msichana wako huyu, kwani shida nini?
Nyinyi wanawake nanyi udaku, mnapenda udaku.
Unajua hapana, unajua udaku si udaku, mtu anasemanga kitu yenye amesikia na tena yenye ameona.
Unajua watoto mimi nimewalea wakiwa bado wadogo, si ndio?
Eh, eh,
Wewe umeona vile mama ameniwachia kama bado ni wadogo.
vae nimeona.
Sasa sasa bwana huyu mtoto anaitwa Avocado ameanza tu kutoka toka, mara naenda kanisa, mara sijui komiti za youth, mara sijui mikutano ya nini.
Eh, eh, kanisa ndio hiyo haki.
Na anasoma. Mimi kama baba yake nikienda kusema, ananiambia tu jambo moja, anyamaza.
Mm, na nanyamaza.
Sasa unaona
Fungua pale juu
pale juu wapi?
pale kwa makulu si hapo
Hiyo yenye kwa Makulu na pastor ndio Makulu.
kwa makulu si unaona, unajua nini yenye huyo pastor alitoka kwa kanisa yetu? Unajua nini kwetu kabisa?
Huyu Makulu alikuwa anaomba kwenu.
Unajua ni nini? Alikuwa kwa watoto wadogo ananyakua kunyakua, unaona tu. Usimuone akivaa tai ukadhani ako na tabia mzuri, ndio yenye penye msichana wake ameenda. Siku ingine nilikutana nao wakipelekana, nikauliza ni kanisa gani?
Unajua mtoto amebadilika tangu aanze kwenda. Na huyo pastor hata juzi.
Mimi usimupigeko na usimgombanishe, mimi naenda. Ulikuwa umeniambia ni shilingi ngapi? 50.
Asante. Wewe sasa wacha nikufungie hapa.
Ndio hii. Mm. Funga haraka haraka, huyo msichana atanipata ndani, nimepeleka huko Bitina. Wacha niende.
Yaani huyu Makulu vile mimi nafikianga tu ni mtu mzuri. Wacha niweke mwingine anaweza kuja mara. Kumbe hii tabia ndio tabia yake. Ndio sababu huyu mtoto anatoka hapa saa 9 anarudi saa 3. Sawa. Asiyefunzwa Na wazazi wake atafunzwa na nyanya yake.
Na hata by the way, unajua nilikuwa nikidhani lakini nilikuwa nikidhani eti utanichezea, kumbe pia unanipenda. Sawa, umeamua aje sasa?
Ah, nakupenda tu, nimekupenda.
Ai, I love you.
Lakini unajua hapa ni kwa njia. Situingie hata pale.
Kwanza pale kando.
Si tuende. Tuingie hapo basi.
Sasa mtoto hapo hivi. Sasa hapa hivi unajua sasa. Sasa unajua saa hii sasa ndio wakati mzuri sasa wa yani, na pia hata wewe pia uelewe na kupenda kutoka kwa roho yangu, eh? Hata nikuona hivi kuwa na feel sawa sana, but sasa hii wakati sasa ni kuenda kwa rafiki wangu kwa keja juu nimeshaongea naye,
Sawa.
but sasa hii Biblia hii ndio ikionekana tabani kubwa. Sasa hiyo sijui
Sasa utaweka wapi? Siweka hata pale.
sijali hata hapa tu. Alafu hey.
Na mtoto mwenye nimetuma naye
Baba.
Mahali. Hai. Kwani unakuja mbiaje ni kama mwenye umefukuzwa?
Kitu yenye mama Neliaka alikuwa anatuambia ni ukweli.
Nini?
Biblia yenye avocado amekuwa nayo, nimewaona mimi mwenyewe na pastor.
Umetoa wapi?
Biblia ndio hii.
Unasema nini? Unajua saa ingine unaitanga huyu mama nani ati ya kwamba ni muongo. Twende. Twende tu sasa tumpitie.
Watoto wa siku hizi wapendi mafundisho. Watoto eh?
Mama Naliaka. Hey!
Mm.
Ya malimwengu ni mengu.
Ni kwa nini?
Hakika ya malimwengu ni mwengu.
Eh?
Mimi nakuonanga kwa hii kijiji ya kwamba wewe ni mwanamke mdaku na kumbe unachunguzanga tu na maneno ya kisirisiri na unanyamaza nayo.
Eh. Nilikuambia
Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii.
hata siwezi nikashika.
Ndio hii.
Nilikuambia
Hakuna ushahidi wa mtu mmoja tafadhali.
tuende, tuende.
Odi, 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 odi hapa.
Odi hapa.
Eh?
Eh, niko.
Hebu
Karibuni wageni.
nakuuliza, hii ni ya nani? Hii ni nini?
Si ni Biblia ya mume wangu jamani, Makulux.
Eh? Ah, twende. Twende.
Tuende mwenyewe uone.
Twende.
Twende, kwani Makulux amefanya nini?
Hatutaki tukwambie.
Tuende.
Wewe ulikuwa unafanya nini hapa?
Wewe.
Huyu ni nani?
Sema haraka.
Huyu nani?
Makulu si wewe.
Huyu nani? Huyu nani?
Basi
Wewe huyu nani?
Huyu ni nani wako? Sema Makulu.
Mimi naharibu fare.